Day.
Happy Women's Day to you.
Sijasikia vigelegele. It is our day. Whoop, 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 whoop. Asante. I'm supposed to read the word, but I just wanted to say, because this is a special day, you will allow me to make an observation before I read the word. Oh, leo, hii ni ya Kiswahili. Sasa nilikuwa nataka kusema hivi, ukisoma katika kitabu cha Exodus. Exodus ni
Kutoka.
Na Deuteronomy. Na Deuteronomy.
Deuteronomy mambo.
Kama nimefungua the wrong, let me bring the English one. Okay, as he gets the Bible, Kiswahili unajua lazima tukuze Kiswahili na ni kama tunaanza kusahau Kiswahili kuanzia kwangu. Nilikuwa nataka kusema ya kwamba hii ni siku very special kwetu sisi kama wamama, na mama ni mtu wa nguvu sana. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka, kuanzia hapo chapter 3 pale Mungu alivyomuumba Adamu. Adamu alikuwa na upweke kabisa. Na ukisoma hapo katika Biblia inasema ya kwamba, let me say it in English. Adamu alivyomuona mwanamke akasema wow. Yaani Mungu alimpatia kila kitu lakini alikuwa hana furaha. Alimpatia alipokuwa kwa shamba la Edeni, akampatia kila kitu, matunda mazuri, kila kitu, lakini roho yake ilikuwa bado haijakamilika. Alikuwa hana furaha. Saa zile Mungu alivyomuumba mwanamke akatoa ribu ya Adam. Adam alilala, alivyoamka aliona kiumbe ambayo hajawahi ona. Maana vitu vyote Mungu alimuumbia, hakuna kiumbe kilikuwa kizuri kama mwanamke. Hata reaction yake tu alisema, wow, this is a woman of my flesh, bone of my flesh. So mwanamke ni kiumbe kizuri sana, na hii ni siku yetu. Sasa wa baba, mandugu zetu, mpende mama zenu, dada zenu, muwaheshimu, maana hakuna kiumbe kizuri kama mwanamke. Thank you. Let me read the word for today. So, the word for today is Deuteronomy chapter 6, verse 4 to 7. Hear, O Israel, the Lord our God is one God. And thou shalt love the Lord thy God with all thy heart and with all thy soul and with all thy might. And these words which I command thee this day shall be in thy heart. And thou shalt teach them diligently unto thy children, and shalt talk of them when thou sittest into thy house, and when thou walkest by the way, and when thou liest down, and when thou rise up. This is the word of God. And I want us, ladies, before we sing, can we clap for, we are happy to see our mama today, Mrs. Olongojine. La, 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 la. Woo, woo, woo. The ladies are going to present a song. Mbarikiwe.
Kumtegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, kukubali neno nina raha moyo. Yesu, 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 nimemwona
Amen. Mwapigie makofi mazuri.